Sasa ni saa 2:09 saa za kanda ya Afrika Mashariki. Ni aula zaidi unapojiunga nasi asubuhi ya leo kwenye mpango mzima wa Zinga na GoodMorningKenya. Karibu sana msikilizaji, mtazamaji. Kumbuka ni kipindi ambacho kinakujia kupitia runinga unayoenzi ya KBC Channel 1 na vile vile pia inakujia kupitia KBC Radio Taifa, Sauti ya Mkenya. Mtazamaji, nikuuliza swali rahisi kabla ya kuweza kuingia kwenye kipindi. Mpenzi wako akikuuliza jana usiku wako ulikuwaje, utamjibu nini? Mimi nitamwambia sijui kwa sababu nilikuwa nimelala. Sijui wewe utamjibu nini? Akikuuliza tu usiku wako ulikuwa aje, mimi nitamwambia aki sijui, nilikuwa nimelala. Tuyaache hayo mtazamaji, ni Jumanne nyingine tunapokutana ndani ya mpango mzima wa Zinga. Kumbuka ni kipindi ambacho kinakujia kupitia runinga ya Channel 1 TV na vile vile pia KBC Radio Taifa, Sauti ya Mkenya. Mtazamaji, majanga ya moto shuleni yamekuwa tatizo kubwa nchini Kenya na visa vingi vimeripotiwa kutokana na masuala haya mtazamaji, ambapo shule nyingi za mabweni huweza kuungua ama huweza kuteketea, huweza kuchomeka. Matukio ya hivi majuzi kama moto uliotokea katika shule ya Hillside Endarasha Academy County ya Nyeri, mtazamaji, ambapo tunasikitika kusema kwamba ni majonzi, roho 21 ambazo hazikuwa na hatia ziliweza kuchukuliwa ama kurejea kwake Muumba, na wengine 27 wakaweza kujeruhiwa. Mtazamaji, kumbuka mamlaka zimethibitisha kuwa zaidi ya watoto 12 walio chini ya umri wa miaka 12, msikilizaji, mtazamaji, kutoka shule ya msingi Hillside Endarasha walilazwa hospitalini wakiwa na majeraha makubwa baada ya moto mkubwa kutokea Alhamisi tarehe 5 Septemba mwaka 2024. Si hayo tu mtazamaji, chanzo halisi cha moto bado hakijajulikana, ambapo jana Rais Daktari William Ruto aliitisha kikao cha dharura na wakuu wa usalama pamoja na waziri wa elimu, na vile vile pia akatoa mwito haraka uwezekanavyo uchunguzi kuweza kufanywa na akabidhiwe ripoti ya ni nini kilichosababisha majanga yale. Mtazamaji, hali kama hiyo mtazamaji, kumbuka imeweza kukumba katika baadhi ya shule nyingi tu kote nchini. Kwa wale ambao wana hisia zao, wana fikra zao, wanakumbuka yaliyotokea katika shule ya upili ya wasichana ya Bombolulu kule pwani ya Kenya, na vile vile pia wengi wanakumbuka yaliyotokea katika shule ya Kyanguli ambapo wanafunzi wengi tu sana mtazamaji waliweza kuaga dunia kutokana na moto. Mtazamaji, tuyaache hayo. Ni kwamba hii leo kutusaidia kuchambua suala hili la usalama shuleni, studioni ninao wageni watatu. Upande wangu wa kushoto hapa ninaye wakili Gibson Gisore ambaye ni wakili wa masuala ya kikatiba na mchanganuzi wa masuala ya kisiasa, na vile vile pia niko na wageni hapa ndani ya studio, Bwana Emmanuel Manyasa ambaye yeye ni afisa mkuu wa Usawa Agenda, na vile vile pia tuko naye Daktari Morris Mutisia ambaye vile vile pia yeye ni mkurugenzi mkuu wa Ziz Africa. Karibu sana mtazamaji, tuweze kuandamana hadi tima mwatamati. Na natumai Dr. Morris yuko hapa katikati. Labda nikianza na wewe Daktari Morris kutoka Ziz Africa Foundation. Kwanza kabisa kabla kuingia kwenye mustakabali wa maswali yangu, ni nini ambacho kinapelekea shule kuweza kuchomeka hususan huu muhula wa tatu?
Asante sana Rashid. Yeah. Ukiangalia katika statistics utaona muhula wa tatu kunakuwa na visa mingi vya moto.
Naam.
Hasa kama nikiangalia kama 2018 we had the highest, about 130 of them.
Ndio.
Kiini ya hizo moto mara mingi inakuwa ni ile tunalaumu wanafunzi ndio wameleta hii. Pia tunakuwa na ile harakati ya exams yenye pia watu wanasema inaweza kuchangia katika hii maneno.
Ndio.
Lakini labda nikikuzia kidogo ni kusema pia labda hatujaenda kidani tujue ni nini inaendelea hapo hivyo, na labda kuna ile mawasiliano kati ya wanafunzi na walimu inaweza kuwa inachangia sana, kwa sababu wanafunzi wanakuwa na maneno yao wanapata itatuliwe, lakini hatujui vile shule wanaweza kusotatua. Kwa hiyo inaweza kuongelea hayo.
Alright, ni utangulizi wake Daktari Morris Mutisia ambaye ni mkurugenzi utafiti Ziz Africa Foundation. Labda tu nipate kauli ya awali ya ndugu Emmanuel Manyasa ambaye ni afisa mkuu Usawa Agenda. Mbona vyanzo vya moto shuleni hususan huwa vinajiri muhula wa tatu? Kwa nini? Mbona si muhula wa kwanza? Ama muhula wa kwanza huwa ni mgomo?
Asante Rashid kwa kunialika. Hatuwezi sema kwa hakika tunafahamu kinachotokea, sababu vile hizo siku za awali ambapo tumewahi kushuhudia mioto hizi, kuliundwa kamati Hizo kamati hazikutuambia kiini ni nini, na tulitarajia hizo kamati ziweze kutuambia kiini ni kipi.
Ndio. Ndio.
Tunaweza tu labda tukatathmini kwa mawazo yetu tukasema tunafikiri saa zingine ni wanafunzi kutokuwa tayari kufanya mitihani, hawajajiandaa, ama wanafunzi wachache tu ambao hawajajiandaa wakataka kuvuruga wengine katika wakati wa mitihani.
Ngine naam.
Pia kuna uwezekano kuna watu ambao si wanafunzi ambao wanaasha hizi mioto, ambao pia ingekuwa vyema kama wale ambao wanafanya uchunguzi wangeweza kutathmini na kuweza kuwawajibisha hao, ili tuwe na kikomo, sababu si vyema kwamba kila muhula watatu rasilimali za shule zinaharibiwa. Hizi rasilimali ni za umma, ni wazazi, ni jamii, ni serikali ambayo imechangia kujenga hayo mabweni, madarasa ambayo yanachomwa. Kwa hivyo kwangu mimi, wale ambao wanafanya uchunguzi ndio hawatusaidii, sababu kama wanaweza kutuambia ukweli kiini ni hiki na wahusika ni hawa na wawajibishwe, hatutaona marejeleo ya hizi mioto.
Asante. Nirudi kwako wakili Gibson Gisore. Kwa nini sisi tunashuhudia visa vya shule kuweza kuungua hususan muhula wa tatu ambapo tunakwenda kufunga shule na kupumzika?
Asante sana Rashid. Kuongeza yangu katika yale wenzangu wameweza kuongelea ni kwamba kulingana na mimi huwa ni accidents. Kuna zingine ni accidents, kuna zingine ambazo zimeweza kufanywa na mkono ya mtu imeweza kuonekana pale, but hatuwezi jua kwa hakika mpaka uchunguzi uweze kufanyika madhubuti ili uweze kutueleza ni nini haswa kimefanyika. Yangu kuongelea ni zile za accidents. Kulingana na mimi tumekuwa na visa vingi sana, na kama taifa tungefaa kuwa tumeweza kukuwa na njia ya kudhibiti baadhi ya visa ambazo zinatokea katika mabweni za shule, haswa wale watoto wadogo, kwa sababu kupoteza watoto wadogo katika ile miaka kama taifa na zile kwa ile idadi ni jambo ambalo kulingana na mimi kama mwanasheria naona kana kwamba kuna utepetevu mahali fulani, na mtu anafaa kukua aweze kujibu tujue ni nini kilifanyika haswa, hasa kuhusu ile design ya zile dorms ama yale mabweni vile yameweza kutengenezwa. Kunafaa kukua pia na some level training ya wanafunzi hata wakuwe wadogo na wale wakufunzi wao, walimu wao, ama katika zile bweni lazima kukuwe na mtu ambaye ako na umri wa makamu ambaye anakaa karibu aweze kusaidia wanafunzi kama kisa kimetokea.
Na labda tukirudi tukisalia tu hapo hapo, majanga kama haya si mara ya kwanza kutokea katika taifa la Kenya, na juzi nilikuwa namsikia Archbishop wa dayosisi wa kanisa Katoliki la Nyeri Anthony Muheria akiweza kusema kwamba huu si wakati wa kuweza kuonyeshana vidole vya lawama. Lakini nikianza kwako wakili, je, ni nini wajibu wa mzazi, mwalimu, serikali katika kukabiliana na suala hili la usalama mbali na kuonyeshana kidole cha lawama?
Tuanze na siwezi kuongelea wajibu wa mzazi kwa sababu mimi ni mzazi kwa sababu wewe ukishapeleka mtoto shuleni katika shule la bweni haswa autegemei ama utarajii kupata huo mtoto ameweza kuchomeka kwa moto.
Lakini wewe ni mzazi.
So ni wale ambao wenye zile shule ama wale wanasimamia zile shule, kuna zile guidelines zimewekwa za Ministry of Education ambazo zinasimamia safety. Kuna actually safety manual from the Ministry of Education jinsi mabweni yanafaa kuwa yametengenezwa.
Ndio.
Kuna public inaitwa Public Health Act pia ina ensure kwamba zile safety, kuna enough airing, kuna enough nini inaweza kuingia, na Education Act zimeweza kueleza kamili vile Mtu yeyote ambaye anashughulika na wanafunzi anafaa kufanya hata zile building regulations. Sasa mzazi pengine hataweza kujua ni nini kama shule imeweza kufuata haya mambo. Kuna wale public officials kama wale wa public health wanafaa kuangalia. Ile Education Act ina empower wale educationists pia before wa approve ama wapee ile letter of consent mtu kuanzisha shule, ama kama ni shule ya serikali pia wanafaa kuangalia na kuinspect na kuensure kwamba wale wanafunzi ambao wako katika lile bweni ni wanafunzi ambao wanafaa kutoshea. Sije ukawaweka watoto 200 kwa dorm ambayo inafaa kubeba watoto 70. Lazima kukuwe na vitu kama zile fire extinguishers. Lazima kukuwe hata na dirisha uwe zinaweza kufunguka kwenda nje, mtu aweze kutoroka ambapo kuna kisa kimetokea kama cha moto ama kitu chochote kile kinaweza tokea, kwa sababu si moto peke yake. Lazima kukuwe na vitu mingi kama especially training. Training ndio muhimu, kwa sababu mtu mmoja anaweza kawasaidia watu wengi kama kungekuwa na mtu ambaye anaelewa ile mtambo ambayo wanatumia kuzima moto. Ile ni kitu ambayo kila mwanafunzi ambaye awe hata wa miaka michache aweze kufunzwa, sababu ile kitu sio kitu ngumu sana. Wangefunzwa wangeweza kujisaidia. But haswa mimi kulingana na mimi vile nimeweza kusema ni kwamba ile manual inasisitiza kwamba kukue na mtu ambaye usije ukaweka watoto ukawadhalalisha peke yao na ukaweza kufunga lile bweni kutoka nje. Sasa ukitokea inaweza kuwa ikakuwa kisanga. So zile design za zile nyumba ama mabweni wanaweza kulala wale wanafunzi, kukue either ndani kuna room ambayo ni ya mtu mkubwa ama immediately hapo nje ambapo kukitokea kitu anaweza kuingia kasa, na huyu mtu akuwe properly trained. Hiyo ndio naweza kusema kwa sasa, kwa sababu sheria zipo, manual ziko na regulations zipo, ni enforcement.
Okay. Asante Daktari Morris Mutisia. Sijui swala hili unalichukuliaje? Wajibu wa mwalimu, wajibu wa serikali na wajibu wa mzazi linapotokea jambo kama hili.
Asante sana Rashid, lakini nitarekebisha pia kidogo.
Naam.
Mimi ni nasimamia utafiti katika shirika la Zizi Afrika.
Oh, naam.
Tuko na mkurugenzi Dr. John Mugo. Ukiangalia katika education sector kuna stakeholders tofauti tofauti. Na venye umeguzia kuna mzazi, kuna mwalimu, lakini pia kuna serikali, na kila mmoja kuna wajibu wake.
Naam.
Kwanza ukianza na mzazi, hakuna wajibu wa kupeleka mtoto shule, na hiyo ndio wamechukulia kama, na wazazi wengi wamechukulia vizuri sana. Lakini kupeleka mtoto shule haimaanishi wajibu wako umeisha hapo. Pia unapaswa kujua zile mazigara mtoto anasomea. Ikiwa mpeleka boarding school, lazima uhakikishe, unapaswa kujua hata kwenda mahali kwa bweni, kuangalia mtoto wako ya mazigara yapo ndani iko nini. Unapaswa pia kuelewa ni nini itahitajika shule, kama ni ile wakili anaongelea, iko na mlango wa kufunguka nje, iko na dirisha zenye hazina kizingiti yenye inaweza kuhakikisha mtoto labda wakati wa incidents aweze akatoroka ama vitu kama hizo. Kwa hivyo mara mingi wazazi hiyo jukumu hatujaichukulia kwa makini sana. Tumechukua ile ya kupeleka mtoto kumpatia zile vitu zingine inahitaji shule, lakini ile inaendelea shule tumeacha. Lakini kuna boards of management na kuna parents association zenye ziko zinapaswa kuwa zinawakilisha wazazi. Na ile swali najiuliza ni kama they are competent enough kwa kuensure zile vitu ziko kwa legislation zinafanyika kwa shule. Ukiangalia katika harakati ya mwalimu, policies zikitengenezwa pale juu, zikienda chini, ni mwalimu kuhakikisha, hasa mkuu wa shule kuhakikisha hizi vitu zimetendeka. Hakuna ile jukumu la kufunza watoto, hakuna ile jukumu pia watoto wakikuja hapo hivi wanafunzi ni yako na jukumu ya kuhakikisha hawa watoto wako safe. Na safety si kwa moto peke yake, hata kwa kiafya. Ukiangalia kama tukikuwa na utafiti hapo, ukiangalia uliza wazazi hapo, fanya utafiti kidogo, ujue wale wazazi wanapata watoto wakienda nyumbani wako na shida za tumbo, mara wako na amoeba, wako na nini, jua zile maji wanakunywa hapo hivyo. It's a responsibility of the school to ensure that safety, health, physical wise, mental wise, but also psychological wise ya yule mtoto katika hiyo shule. Because uwezi ukasoma, mtoto aweza akasoma kabla hizi hazijawekwa sawa. Pia ukiangalia mwalimu tena walimu wote hapo hivyo wako na ile jukumu ya kufunza. Hiyo na hiyo pia nikielezea hiyo wamechukua vizuri sana, na ukiendelea ukiangalia zinaendelea, lakini tunahimiza kwanza Wakifunza pia wapase kuelewa ni mazingira ikoaje. Does it promote the child to learn other than just being in the classroom and everything else that is happening within the school? Serikali penye amesema, serikali kuna jukumu ya sheria, kutengeneza sheria, lakini pia kuna jukumu ya kuenda chini kuhakikisha hizo sheria zinafuatiliwa. Iko na jukumu ya kuhakikisha kila kitu imesema katika shule zote za kibinafsi na shule za serikali inatendeka. Mara mingi tunakuwa na quality assurance. Wakienda shule labda wanaenda wanajihusisha sana na vile masomo inaendelea, labda hawaendi kuangalia kama mazingira ni nzuri, au labda sijui kama tuko na ripoti ya kusema kama wameshaenda kwenda kuangalia hata mabweni ikoaje. Mara mingi ukiangalia zile statistics tuko, ukiuliza shule kama wamepata quality assurance, unakuta miaka miwili mitatu labda kuna mtu wa quality assurance alienda hapo, kuna mtu wa health ameshaenda hapo kwenda kuangalia.
Kweli.
Na hiyo ni public schools. Ukienda private schools mara mingi hata hakuna kitu inatendeka hapo hivyo. Kwa hivyo tumeachia watoto na wafanyabiashara sometimes wenye wanahakikisha wenye wata maximize profits kutoka kwa wanafunzi, lakini hawazingatii zile safety measures na health measures za mtoto.
Naam. Shikilia hapo hapo Daktari Mutisia, acha tupate kauli yake ndugu Bwana Emmanuel Manyasa. Je, unakubaliana na maneno ambayo amezungumza ndugu zetu hapa kulingana na majukumu ya wazazi, walimu na serikali yanapokuja katika masuala kama haya?
Kwanza nimtetee mzazi sababu leo hii tunavyozungumza mzazi haruhusiwi shuleni.
Kweli.
Wizara imetoa taarifa ikasema shule sasa ziko out of bounds. Kwa hivyo mzazi hana njia ya kufahamu kinachotendeka shuleni. Kama kuna jambo ambalo nataka litokee kama faida ambayo itatokana na mkasa tulio nao sasa, ni kwamba shule zifunguliwe kwa wazazi. Haiwezekani kwamba mzazi ametoa mtoto wake nyumbani akampeleka shule, akalipa karo kwenye ile shule, kisha mzazi haruhusiwi kutazama bweni ambako mtoto wake anaishi na haruhusiwi kutazama kitchen ambako chakula cha mtoto kinatengenezwa. Na hizo ndio sehemu mbili muhimu zaidi kwa maisha ya watoto shuleni, na ambazo ndio mara nyingi husababisha hatari kwa maisha ya watoto. Tuliona shule ya Mukumu mwaka jana hatari ilitokea jikoni.
Okay, naam.
Tumeona sasa kwenye hizi shule hii ya Academy Endarasha ajali imetokea kwenye bweni. Mwaka jana tulifanya utafiti kwenye shule zetu za upili, tukatoa ripoti, tukasema ni 40% peke yake ya shule za bweni ambayo inazingatia maadili na kanuni zilizowekwa na wizara kulingana na nafasi ya vitanda kwenye bweni. Tulipata ni 46% peke yake ya shule ambayo ina fire assembly ya kusema kukitokea moto mje hapa. Ni chini ya 30% ya shule ambazo ziliwahi kufanya fire drill kwenye mwaka mzima kabla ya utafiti wetu ambao tuliufanya mwezi wa 7 mwaka jana. Na tukatoa ripoti tukasema hizi shule hazijajiandaa kukumbana na janga likitokea. Sasa wajibu wa serikali ni kuhakikisha kwamba shule zimejiandaa, sababu ndio imetunga sheria na ikasema hii ndio sheria itakayosimamia uendeshaji wa shule. Kwa nini haifuatilii kuhakikisha kwamba hiyo sheria inazingatiwa? Hapo kuna utepetevu upande wa serikali. Kuna utepetevu kwenye, kama sasa mkasa huu haswa wa Endarasha, kulitokea utepetevu kwenye nyanja nyingi. Serikali ya kaunti ya Nyeri inawajibika kuzima moto. Wakati moto umetokea shuleni, naambiwa gari la zima moto limekuja shuleni halina maji. Wamekuja kufanya nini? Lingechomwa kwa maoni yangu. Sababu limekuja kufanya nini?
Ingewekwa kwa hiyo moto.
Wanafahamu hawana maji, wanaendesha gari wanakuja kushuhudia moto kufanya nini? Kulikuwa na utepetevu. Majanga hutokea na ni kawaida kwamba kunaweza kukatokea janga, lakini maafa hayafai lazima yatokee, sababu kutokea kwa maafa inamaanisha ukosefu wa kujiandaa kupambana na janga lililotokea.
Tungefaa sana uchunguzi ambao unafanywa utuambie lile bweni lilizingatia kanuni za serikali kwamba liko na milango miwili, milango ile inafungukia nje, madirisha hayana grill ndani, mlango haukufungwa na nje watoto wakiwa ndani, sababu hawa ni watoto wachanga. Nasikia sana mara nyingi watu wanasema kungekuwa kumefanywa training ya hawa watoto. Hawa ni watoto wachanga. Kwa hivyo lazima kuna mtu mzima ambaye aliwajibikia usalama wao. Huyo mtu aliwajibika kuhakikisha kwamba watoto wako salama. Kuna shule za bweni hapa Kenya ambazo zimedumu miaka zaidi ya 60. Hatujawahi sikia kumetokea janga na ambalo limesababisha ukosefu wa maisha. Kwa nini shule zingine hazijifunzi kitu kutokana na hizo?
Shikilia hapo hapo. Asante sana Bwana Emmanuel Manyasa kwa kuweza kutudadavulia hivyo. Amenifurahisha. Waswahili wanasema mabaya ndio yachekwayo. Anasema lile gari la zimamoto lingefaa kuchomwa pia, linakujaje bila maji? Tuyaache. Turudi kwako ndugu Daktari Morris Mutisia. Hii si mara ya kwanza visa vya moto shuleni kuripotiwa. Mnamo mwaka 1991 tuliona katika shule ya Kizito ambapo wanafunzi 19 waliaga dunia. Mwaka 1998 shule ya upili ya wasichana ya Bombolulu ambapo roho 30 zisizo na hatia zilipotea. Vile vile pia tukawa na shule nyingine ya Nyeri mwaka 1999 wanafunzi 21 waliaga dunia, na vile vile pia shule ya upili ya Kyanguli mwaka 2001 ambapo wanafunzi takriban 67 walipoteza maisha yao. Na baada haya kutokea, kumaanisha kwamba kulikuwa na mapendekezo na ripoti ya jinsi kukabili matukio kama haya. Je, ni shule ambazo hazichukulii sheria zilizowekwa kwa umakini ama tatizo liko wapi?
Yeah, swali zuri, Rashi. Kila wakati tunakuwa na hizi janga, kunakuwa na ile can I say reactive, ili kupata kujua nini ilitendeka. Mara mingi hizi reports zinatokezea, labda zinafika, zingine hatupati kuziona. But I need to know two things. One is schools, they have been empowered wafanye vitu mingi na hizo sheria siko. Lakini mara mingi tunazidunga sheria lakini asifikii walimu huko chini, hawaelewi. Tena ukiangalia hizi sheria venye ziko, zingine zina ile utaalamu, na ni mwalimu labda ana utaalamu ya kujua ni nini kuinterpret hiyo hata ikimfikia. Kwa hivyo dissemination na kwenda kuhakikisha walimu wenye wanapaswa kutekeleza hii sheria katika mashule wanazielewa, hiyo ni jambo jema.
Ndio.
Tuko na public works should be labda kuwa labda looking on the multisectorial kuleta watu kadhaa. Kwa hiyo ya pili ningependa kusema ni hasa pia kuna ile changamoto tuko nayo tukisema elimu, kila mwanafunzi apate elimu without expanding our infrastructure. What does that mean in our boarding schools? Unaenda unakuta shule ilikuwa inapaswa kuwa na watoto wanafunzi 400, saa hizi iko na double na lazima walale. Bweni ile inapaswa kuwa ni bed 1.2 meters, then pathways of 2 meters. Unakuta zimesukumana mpaka zile sheria zenye siko hapaswi wakati. Ikiwa ni shule ni kama ni hapa na tunapaswa kuwa wanafunzi 10 na tukujipata tuko 20 na mlango ni moja pale. Ikiwa kuna janga inatokezea, itafanyika nini? Hata ikiwa shule imezingatia labda the infrastructure needs. Kwa hivyo hapo naona pia ni changamoto kuhakikisha as much as we expand access, pia to ensure infrastructure pia ime expand to be able to cater for these learners. Kwa hivyo yangu nikisema si ati shule asifanyi, simefanya kazi, simejaribu ile wanaweza, lakini sile tatizo siko kwa system, sile tatizo na majukumu pia wanapatiwa, wanaambiwa mtoto asifike na akose kuingia shule. Pia zile resources tunapeleka katika shule, tuhakikishe they have enough resources to be able to comply. We need to look on that, not legislation but pia Legislation that is followed with the resources as well.
Bila shaka ni sauti yake Daktari Morris Mutisia ambaye nimekuambia ni mkuu wa utafiti Ziz Africa, na yeye ana cheo kikubwa sana cha masomo na PhD katika swala zima la public health kutoka chuo kikuu cha Witwatersrand kule nchini Afrika Kusini. Lakini nirudi kwa ndugu yangu hapa wakili ndugu Gibson Gisore ambaye yeye ni wakili na vile vile pia yeye ni partner at Gisore and Karanja Advocates hapa jijini Nairobi, na vile vile pia ni mhadhiri huyu wa somo la sheria. Wakili, nikirudi kwako, haya matukio kama alivyosema ndugu yangu, ripoti zimefanywa, mapendekezo yamefanywa, lakini mbona bado tunaona matukio sampuli kama haya? Ni nini ambacho hakiko sawa?
Asante Rashid. Kulingana na vile wenzangu wameweza kuongelea, pia mimi wacha niongee kama wakili sasa. Imefika ule wakati tunafaa kuona watu wakishtakiwa, haswa katika hizi vikasa ambazo zinafanyika, lazima kufuatiliwe na watu waweze kufika kotini, mahakamani.
Ndio.
Tuwezi tukapoteza roho za watoto ambao ni wachanga sana na kusiwe na mtu ambaye anapatikana kwamba alikuwa amehusika katika kile kitendo.
Ndio.
Na katika sheria kuna kule kuhusika haswa na kule kuhusika kukosa kuwajibika, na hiyo ni kitu ambayo unaweza kushtakiwa nayo. Ile shule ya Endarasha, mwalimu mkuu, yule inspector wa public health, the local building public works, the local public works official responsible, I think at the district level, hawa ni watu ambao wanafaa kuchukuliwa hatua za kisheria. DPP anafaa kuwa kwa wakati huu, kama tungekuwa watu ambao tunamaanisha kitu tunafanya, kwa sababu sheria zipo. Wale ambao walilalia masikio hiki kisanga kikafanyika wanafaa kuwa wameshtakiwa kwa sasa, na hatujaona hizo visa zote umeweza kutaja hapo, sijui Changuli, Kizito, sijui zingine za wapi, hatujaona mtu akishtakiwa na tumepoteza watoto wengi. Mbona haswa? Na kuna sheria, kuna ripoti kadha wa kadha, nani amelalia masikio? Hiyo ni kazi ya DPP na wale DCI waweze kufanya ili watu waweze kufika mahakamani tuweze kujua ukweli, mbivu na mbichi ni gani. Hata ripoti rais nasikia ameitisha ripoti hiyo, ni mchezo tu. Hiyo ripoti itatengenezwa kama zile zingine tu. Kile nilikuwa natarajia rais aweze kusema na mniwie radhi kwa kuongea hivi, kwa sababu mimi nimesomea katika bweni la shule nikiwa mtoto mdogo, nikiwa from class 5, na haswa niliweza kuona there was at least some safety standards. Kila dom kuliweza kukua hapo nje, kukuwa na dom master ambaye alikuwa anawajibika hata mpaka anawaombea before mlale, kuambia mlango iko inafungwa, ilikuwa inaachwa wazi na dirisha zilikuwa ni zile za kufungua, unaweza toka hata katika hiyo miaka ungeweza kuruka utoke nje. Sasa kungekuwa na hali kama hiyo, na nadhani hatungeweza kupoteza watoto wengi vile tumeweza kuwapoteza. Na haswa ili bweni ilikuwa limeidhinishwa kubeba watoto wangapi? Kwa sababu kulingana na zile rough estimates na zile namba za watoto ambao tumepoteza kidogo, ni kama bweni ilikuwa limezidi kiwango.
Zidi kiwango.
Sasa but hiyo ni watu wa investigation wafaa kuja watu waambie.
Wazo kufanya. Naam.
Sijui mbona hata mpaka kwa saa hii huyu mwenye shule ama mwenye amesimamia shule hajaweza kushikwa awekwe korokoroni ndio tuweze kujua maana, kwa sababu hii mchezo imekuwa mingi na tukiendelea hivi tutaendelea kupoteza watu.
Mengi, naam.
Rais anaitisha ripoti, hiyo maneno inapotelea hapo.
Huku tunapoteza watoto barabarani, huku kuna maajali.
Watoto tunazidi kupoteza.
Yaani Kenya itakuwa sisi kazi yetu ni kupoteza watu tu. Anyway, turudi kwake ndugu yangu hapa Emmanuel Manyasa ambaye yeye ni mwanzilishi na afisa mkuu wa Usawa Agenda, ambapo ni shirika lisilo la kiserikali na juhudi zao nyingi huwa ni kuhakikisha kwamba wana promote elimu na vile vile pia kupitia maswala ya uvumbuzi, maswala ya utafiti na vile vile pia kuwaleta pamoja washikadau. Nirudi kwako Bwana Emmanuel Manyasa. Je, labda unahisi wakati umefika kwa serikali kuweza kudo away with boarding schools, kwa sababu Mimi sijasikia shule ya kutwa imechomeka.
Nataka nizime hiyo kwaya ambayo imeanza kusema tufunge boarding schools. Na nimeisikia jana, ni kama wimbo imeanza, nataka izimwe. Nataka izimwe sababu tuna sababu zinazofanya tuwe na shule za boarding.
Ndio.
Kunazo sehemu za taifa hili ambako watoto wanaenda boarding tangu grade 1. Sababu shule iliyoko karibu sana nao iko kilomita 50. Hakuna hali ya usafiri na hakuna uwezo miongoni mwa wazazi wao wa kuwawezesha kusafiri kila siku kilomita 50 wakirudi nyumbani. Kwa hivyo shule za bweni zipo na zitakuwepo. Ziko na sababu. Pia tusidanganye wananchi, tuambie kwamba shida ziko kwenye shule za bweni tu. Shule ya Hill School Kakamega ambako watoto walifariki, kulikuwa na mkurupuko, ni shule ya kutwa na walifariki mchana. Shule ya Precious Talent hapa Nairobi ambako darasa liliangukia watoto ilikuwa mchana na ilikuwa shule ya kutwa. Tunalo jambo la kujadili kuhusu na bweni au sio bweni. Tunazo sheria ambazo zimetungwa zikasema shule itajengwa kwa muundo huu ndio iwe salama kwa watoto, iwe ni mchana au ni usiku, na itachungwa kufuatilia taratibu zifuatazo. Tumekataa kufuata hizo taratibu. Sasa kwangu mimi tusianze kujadili mambo ya kando. Tujadili usalama wa watoto shuleni. Na tujadili usalama wa watoto kwa wale wako shule za kutwa. Tujadili usalama wao wanaposafiri kati ya nyumbani na shuleni, sababu wengi pia wamefariki njiani na school buses wakitoka nyumbani wakienda shule. Tunataka shule ziwe salama. Tunataka watoto ambao wanasafiri kati ya nyumbani na shule wawe salama katika barabara. Nataka watu wote washikadau wawajibike. Morris ametuambia na ni ukweli kwamba bweni zetu zimefurika. Kwa nini zimefurika? Serikali inatokea siku moja tunasema kutakuwa na 100% transition kwenda shule. Sasa hakuna mpangilio, hakuna anayejadili kwamba infrastructure inahitajika ni gani na fedha za kuhakikisha infrastructure ile imewekwa zinatoka wapi. Unamshurutisha mwalimu mkuu, shule yako ina capacity ya wanafunzi 400, kuanzia mwaka Januari mwakani utakuwa na wanafunzi 1000. Mwalimu mkuu anajikuta kwenye njia panda, hawezi akakosa kutii maagizo kutoka juu na hawezi akafanya lolote kupanua nafasi ndio watoto wawe salama pale shuleni. Lazima hayo yakome. Mabadiliko kwenye elimu ni muhimu, lakini lazima yapangwe na rasilimali zinazohitajika ziwekwe ndio waweze wanafunzi kuwa salama. Hilo ni la kwanza. Pili, kunazo shule hazina nafasi kwenye bweni, watoto wamefurika. Niko na picha hapa naweza nikakuonyesha, watoto wamepangwa kama mizigo. Lakini shule ile mheshimiwa ameenda ameinulia school bus badala ya kuwajengea bweni. Amenunua school bus kwa nini? Sababu itaandikwa jina lake, itakimbia kila mahali na jina lake ikimsaidia kampeni kuonekana alinunua school bus. Hizi ni pesa za umma zitumike kufanya mambo ambayo ndio ya dharura. Jambo la dharura ni usalama wa watoto shuleni. Jambo la tatu, wazazi pia wana tatizo moja. Kuna wazazi wampeleka watoto kwenye shule ambazo wanaona zimefurika, lakini wanaamini kwamba hizo ndizo shule ambazo zinafanya vyema. Sasa kila mtu anaangalia mean grade ya shule. Hakuna mtu anaangalia usalama wa ile shule kwa mtoto wake, anaangalia mean grade.
Shule kweli.
Hiyo shule ilikuwa na mean grade gani? Hata ukiambiwa, hata mtoto akija nyumbani alalamike akwambie tunaishi kama nguruwe kule shuleni, maisha ni mabaya, hatuna maji ya kutosha, vyoo havitoshi. Mzazi hataki kumsikiza mtoto, ambie shule iko na mean grade nzuri. Swala hilo libadilike, ni muhimu libadilike na libadilike haraka.
Okay. Haya, Emmanuel Manyaso wakati mmoja alikuwa mhadhiri wa chuo kikuu cha Kenyatta akifundisha somo la uchumi. Nirudi kwako Daktari Morris. Labda kuendelea mbele, ni nini kinastahiki kufanywa? Kwa sababu nilipenda sana muundo wa uongozi wa marehemu John Pombe Magufuli, wakati wa matukio kama haya, wewe kama ulikuwa ni waziri wa elimu unaenda nyumbani, kama mkuu wa wilaya unaenda nyumbani, kama mkuu wa afya ile sehemu unaenda nyumbani. Sijui kwenda mbele tufanye nini, kwa sababu ni masuala ya kujiregelea. Mumetoa mifano mingi, shule zinaanguka, watoto wanakurupuka, wanakufa na ugonjwa, na tuko tu kama nchi tuna miaka 61 ya uhuru.
Asante sana. Anakubaliana na venye Dr. Manyasa hapa amesema, Emmanuel. Nikiendelea, kuna vitu kadha wa kadha tunapaswa kufanya. Kwanza ni kuhakikisha sheria inafuatiliwa. And there is no minimum about that. Because hatuwezi tukasema tunataka kuwa na policies, legislation, regulation ziko ni za nini? Sikuwa kwa just kwa shape. Haitusaidii kabisa. Ya pili ni kuhamasisha kila mtu apate kujua jukumu yake. Tunajua watu wanaelewa, lakini labda kila wakati tukisisitiza hii na hii na hii inapaswa kutendeka, hiyo itakuwa salama sana na safi sana. Ya tatu ni quality assurance.
Ndio.
We need to resource our quality assurance and health as well, ili wajue ni nini wanapaswa kufanya shule, na isikue ni ile tu kazi ya kwenda shule kwenda shule na kutoka. Na ikuwe ni ile kazi ya kwenda kuhakikisha ile inapaswa kuwa shuleni iko na inatendeka. Ya tatu ni ile Daktari Manyasa hapa ameongelelea expansion of education na resources. Policies kija na legislations zenye tunataka kufanya, tuhakikishe the resources zenye zinapaswa kwenda kufanya kazi bado they are flowing to the school. Nikimalizia, labda ya ine yenye naweza kuongelelea pia hasa ni ile, sidhani tumechukua nafasi ya kusikiliza watoto wetu shuleni, nyumbani. Na wanafunzi wetu ni wao wako na hizo experience katika shule, ni wao wanajua nini wanapitia. Sidhani tuko na mechanism nzuri za kuongelelea watoto na kupata kuelewa, because they are growing, they will be the leaders in tomorrow, and they see a lot of things that are happening in this school. I think tunapaswa kuwahusisha katika decisions, tunapaswa kuhusisha pia kupata feedback kutoka kwao, nini inaendelea katika shule. Ukiangalia kama hizo tunasema muhula watatu wakati wa exam na vitu zingine zinaendelea mingi sana, ni zile vitu hatujasikiliza watoto wanakuja wanasema kuna hii shida, tuko na hii shida, kuna hii shida, mpaka mwisho wanasema hatuwezi kufanya nini, kuvumilia. Kwa hivyo tukihusisha wanafunzi wetu katika management ya shule itakuwa vyema. Ya mwisho ni the boards of management, the wanapaswa pia kuonja jukumu yao because they are the eyes of the government pale chini.
Ndio.
They are the ones supposed to be managing schools. They have a bigger responsibility kuhakikisha everything that is needed in that school is running. Wanapaswa kuwa wanatembelea hizo mabweni kwenda kuhakikisha tulisema na hii na hii, ama sheria inasema na hii na hii, hii inatendeka. Kazi yao si kwenda kukaa chini hapo kumaliza na kupata ile kamfuko kidogo na kwenda nyumbani.
But by the way, on that note, unahisi kwamba ufisadi pia unachangia katika masuala haya? Kwa sababu ukiangalia katika shule nyingi nchini Kenya, yaani shule zipo tu, lakini kwa vile mkuu wa elimu kuna kiinua mgongo anapata, kuna mtu anapata, shule inaendelea, lakini ukiangalia mazingira ile shule, hata mtoto hafai kusomea pale.
Ehe. Sitasema hasa ni ufisadi. I don't have evidence ya kusema kama ufisadi unaendelea. Lakini tunajua wenye wanatembelea shule na kwenda kuhakikisha zile vitu zinapaswa kutendeka zinatendeka. Au they are not responsible enough kwenda kuhakikisha hivyo. Na wanapaswa kusema ule wakati wanaenda shule ni nini inatendeka hapo, nini inafanyika hapo hivyo, na wameenda kufanya nini, are they giving the report? We should be bold enough kusema hii shule haifai kuwa shule na watoto watoke na waende. Why should we wait for ile tukupata ile janga kama hii?
Kweli, kweli, kweli.
Yet hiyo darasa ukijua kuna watu wameenda hapo. Ukienda uchukue hiyo kitabu ya visitors, utaenda kukuta kuna mtu alisaini.
Haya, tuache hapo. Tukirudi kwako wakili, tuangalie kwa perspective ya mambo ya kidini. Kuna wakati mmoja serikali ya hayati mzee Daniel Moi yalitokea mambo kama haya na ikasemekana kwamba ni kafara, sacrifices. Sijui kuna uwezekano mambo kama haya.
Mimi si expert wa kidini na mambo ya kafara siyajui, but kulingana na mimi I think hizo ni kasumba, na hizi kasumba zina Ziletwe ili kuweza kutoa ile responsibility ya culpability ya wale watu ambao wanahusika, haswa vile daktari ameweza kusema hapa. Kuna jambo muhimu ambalo Dr. Manyasa ameweza kuliongelea, ile mambo kuhusu wazazi kuambiwa wasiende katika shule.
Naam.
Hiyo ni makosa kubwa sana, kwa sababu mzazi anapoleta mtoto wake katika ile shule ana donate responsibility yake kwa ile shule, partial, not fully, kwa sababu ile wakati siko hapo utakuwa unaangalia mtoto wangu, but before atoke katika ile gate ya ile shule anafaa kuhakikisha ameacha mtoto wapi.
Ndio.
But kuna shule, unajua kuna baadhi ya shule unapata walimu wakuu ni kama lords, umewapea fees but they behave kama lords. Mnaitwa mkutano pale ya parents, amefanya stage managing, hata zile maswali zinaulizwa ashaongea na Manyasa na daktari hapa, anasema wewe utauliza hii swali na wewe utauliza hii swali, na yeye ndiye ana appoint mwenye anauliza swali. So kuna ile stage managing, so wazazi hawawezi kueleza mambo ambayo yanahusu watoto wao haswa. So baadhi ya vitu kama hizo ndio zinafaa ziangaliwe. Kulingana na mimi, pendekezo langu lingekuwa kwamba hao wa stakeholders kama wa public health wanafaa waje katika mikutano kama ile ili waweze ku participate katika mkutano wa wazazi, kukuwe na health report, infrastructure report na safety and standards kama imeweza kuangaliwa yote, ndio mzazi apewe, because hiyo ni kama annual general meeting katika ile kurun zile kampuni ambao the status ya ile shule inafaa kuwa inaongelewa kutoka mambo ya kielimu, mambo ya kiusalama na mambo ya other safety standards, ili kila mtu atoke akijua kama kuna lile halijatendeka, decision inaweza kufanyika pale pale, kama ni pesa itolewe, safety iweze kuongezwa katika zile shule. Ambapo sasa kukiwa kumetokea kisanga kama hiki, tunaweza kuuliza katika the last AGM kulikuwa na mkutano, health report ilisema vipi?
Sema nini? Naam.
Wale wa building constructions walisema vipi? Kwa sababu serikali haijaweka watu katika ofisi wakae, especially wale health inspectors wanafaa kuenda pale na hii report wanafaa kuipatia wale wahusika, haswa wazazi ambao wanahusika, ili shule ikifungwa kukuwe na a collective decision, shule imeweza kuzembea katika kuimplement zile report. Ndiposa na recommend kwamba haswa saa hii kunafaa kuwa watu ambao kidogo DPP amerecommend waanze kukuwa investigated for purposes of getting a report ya kuwashtaki, ili ndio tuweze kujua ukiwa na utepetefu, zile boards zinaanza kukuwa sued, headmaster anakuwa sued, wale watu wanasimamia inspection ya buildings. Unajua zile mabweni ama any construction katika shule lazima ipelekwe katika Ministry of Education for approval.
Public Works.
So nani aliapprove hizi building plans waweze kukuwa responsible kuensure kwamba, na kama aliapprove ikuwe ya watoto wangapi. Kama watoto wamezidi, headmaster aweze kujibu na board of management waweze kujibu mbona wakaallow kile kitendo kikakuwa pale, kwa sababu hatuwezi kuongelea maisha ya watu ama watoto wachanga kama ni inzi zimekufa. So kulingana na mimi, hapo ndio kuna utepetefu. Tunaweza kuangalia hayo maneno, kukuwe na constitution yetu, na hiyo maneno si mambo ambayo naongea Rashid kutoka kwa maoni yangu. Constitution inasema katika kila decision making process kukuwe na participation. Kama wale wazazi hawana ile capacity, wanafaa kukuwa sensitized so that there is qualitative public participation. Watu wakuwe wanajua ile decision wana make inawahusu kivipi. Ndio maana nasema wale government departments wanahusika katika usalama wa watoto shuleni na quality assurance, vile daktari amesema, wanafaa kukuja pale wafanye kazi yao katika ile siku ya mikutano ya walimu ya wazazi kukuja shuleni, ili waweze kuelezewa ni nini kinahitajika kutoka kwao, ni nini wanaweza kusukuma shule iweze kufanya na decision iweze kukua passed pale kuensure, na hata waweze kupitishwa pale, waweze kuona zile mabweni ama madarasa ambazo watoto wanafunzwa. Kuna jambo limeongelewa hapo kuhusu serikali, kwa sababu shule mingi ni za serikali na hapo ndio kuna utepetevu. Kunapata kwamba zile disbursements za pesa ambazo zimeawardiwa per students ni kidogo sana, so serikali pia inafaa ihujumike.
Kwa sababu implementation ya constitution inafaa iko vested kwa Ministry of Education.
Okay.
Ministry of Education waweke pesa ya kutosha.
Gisori amezungumzia kitu ambacho pia kimenishika kidogo akili yangu. Jana ule uchunguzi ambao unastahiki kuanza, nilikuwa nasikia nikiangalia vyombo vya habari eti pia kampuni ya umeme itachunguza mawasiliano ya umeme kutoka kwa lile bweni au labda kwa nyumba ya mkuu wa shule, ama je, stima zile ilikuwa ni za haramu ama ni za halali. Pia maafisa wa ardhi watachunguza, je, kuna utata. Mbona tuchunguze wakati tukio limeshatokea? Lakini tuyaache, sije na mimi nikawa shahidi. Nirudi kwako Bwana Manyasa, tukimalizia, tuna dakika 4 tu za kumalizia. Kwenda mbele, ni kitu gani ambacho kinastahiki kufanya kuepusha majanga kama haya? Kwa sababu tunapokaa hapa tukizungumzia kuhusu roho za watoto wadogo, sisi wenyewe tuna watoto hapa. I can imagine kama watoto wetu wangekuwa pale tungekuwa katika hali gani?
Ni hali ngumu. Na kwanza tuseme pole kwa familia ambazo zimehusika. Tukienda mbele, kuna idara katika Wizara ya Afya ambayo inaitwa School Health Department. Nafikiri idara ile ipanuliwe, ipewe rasilimali za kutosha, ihusike kikamilifu katika kuendesha shule, sababu sidhani inahusika sana. Labda inatoa tu mawaidha ya kiutaalamu, haihusiki katika kuhakikisha kwamba mawaidha ambayo inatoa yanatekelezwa na yanazingatiwa kwenye shule. Sasa sababu ni idara ndogo, ipewe ufadhili na ipanuliwe. Jambo la kwanza. Jambo la pili, sheria imekubali kuwe na chama cha wazazi, lakini kwa sasa kimegandamizwa. Tunayo National Parents Association ambayo wizara haifadhili na wizara haikubali kusanya fedha kutoka kwa wazazi. Sasa haiwezi ikatekeleza majukumu yake. National Parents Association na Parents Association ambayo inaenda hadi mashinani iruhusiwe vile imekubaliwa na sheria kutekeleza majukumu yake, iwakilishe wazazi, ihakikishe kwamba shule zinawajibika. Serikali inayo idara ya quality assurance ambayo ina jukumu la kuhakikisha kwamba shule, wasimamizi wa shule wanawajibika. Serikali ihakikishe kwamba idara ile kwenye Wizara ya Elimu ina rasilimali za kutosha kutembelea shule kila ipasavyo, kutembelea shule na ihakikishe shule zinafuata sheria. Mwisho, viongozi wetu wawajibike, wasije wakawa wanatoa matamshi ya kushurutisha mambo fulani yafanyike kwenye sekta ya elimu ambayo hayatekelezeki, na kama yatatekelezwa yataharibu quality ya elimu na yataharibu usalama wa watoto wakiwa shuleni. Viongozi wetu wawajibike. Wako, mimi nawashutumu kwa kuhusika sana katika kutekeleza roadside declarations ambazo zina madhara makubwa mwishowe kwa usalama wa watoto na ubora wa elimu. Na finally, wazazi wajitume kwa kuhakikisha kwamba wanazingatia usalama wa shule wakati wanapeleka watoto kule. Mambo ya chasing grades, kwamba for as long as shule inaleta grades, hamtaki kujua zimepatikanaje. Alhamisi iliyopita nilikuwa barabarani saa 11, nilikuwa niko Mai Mahiu naenda Kisumu. Napata watoto miaka 13, miaka 12 wako kwa barabara wanaomba lifts wanaenda shule, au wako kwenye shule za kutwa.
Oh my God.
Lakini saa 11 asubuhi watoto wako barabarani sababu wamehitajika wawe shuleni kabla ya saa 12. Ni nini hiki tunawafunza ambacho ni mimi niliishi Ulaya kidogo.
Ya dharura?
Watoto wanaenda shuleni saa 3 wanarudi saa 9. Watoto hao wamevumbua magari ambayo sisi tunaendesha hapa. Hao wetu tunawafunza nini masomo?
That's a topic for another day, Bwana Emmanuel. Hiyo tutazungumza siku nyingine, labda daktari ukimalizia.
Rashi, ilikuwa nataka kuongezea kitu kidogo juu ya najua mara mingi kuna acts na kuna Basic Education Act yenye inasema venye tunapaswa kuwa na mashule na venye tunapaswa kurun mashule.
Naam. Ndio.
Na Na labda hii ni discussion another day ya private schools.
Ndio.
Mara mingi tukiangalia sheria ni kama tunaangalia sheria na public schools.
Ndio.
Hatuangalii sheria na private schools. And I think ukienda katika private schools, hata hii tunaongelea boards of management, parents and all, they don't exist. Ni mwenyeji shule anapatana na wanafunzi, wazazi wanawapatia information, wao wanaenda nyumbani, wanabaki na wanafunzi hapo hivyo. I think we need to extend all these na tuhakikishe our private schools are also compliant in so many ways, having boards of management, having parents representation and all that. Lakini nasema hii labda ni jawabu ya siku ingine. Na ni ya maana kuitilia sana ili tuhakikishe schools are fair, schools are run the same way. Nafurahi yenye amesema hapa ya wanafunzi. If you look on accidents zenye zimekuwa na wanafunzi wetu, and if every incident zenye zinafanyika katika hii na wanafunzi wetu hii zinaripotiwa, you'll be worried. Ni vitu mingi zinaenda hatujui. Kwa hivyo ile ingine ningepaswa kusema pia, the way we have OBs kwa police station na hizo zingine, we need to start documenting those instances, the small small instances that are happening in our schools every now and then, so that we get to know what are these problems and how do we solve them.
Naam, asanteni sana wageni wangu. Mtazamaji ni Nyasa upande wangu ambaye ameniangalia, mkurugenzi wa Usawa Agenda, na vile vile pia asante sana Daktari Morris Mutisia, mkuu wa utafiti Ziza Afrique Foundation, na asante sana vile vile pia wakili Gibson Gisore kwa kuweza kutenga muda kuja kulizungumzia swala hili. Najua tuweze kulimaliza kwa leo. Mtazamaji, basi kwa niaba ya wote ambao wameweza kufanikisha kipindi hiki, itoshe tu kwamba itifaki zote zimezingatiwa. Na waregesha upande wa pili wa Channel 1 ambapo naarifiwa leo kuna utabiri wa hali ya hewa. Wananikumbusha zama za Ngwata Francis, Sheila Yogo na Mari Yambo. Na kurejesha upande wa pili wa studio tupate utabiri wa hali ya hewa. Mimi naitwa Rashid Mumkondo, na by the way upande wa pili yuko mkurugenzi wa Radio Taifa anaitwa Odongo Wandago. Kwaherini, asanteni.